Usiku nilikuwa nimelala, sikujua kilichokuwa kinaendelea, na ghafla tu nilishtuka. Mimi naamka asubuhi, nasimama, najiangalia, najiona niko salama, nikasema Mungu ashukuriwe, maana ameniamsha salama. Sikujua kilichoendelea usiku wote, lakini ni Mungu huyu ambaye tunamwabudu leo ndiye anayetufanya tuwe hai. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Hata wewe mpenzi mtazamaji, na kualika urudishe shukrani za dhati. Ikiwa na kuwakilisha, basi niseme Mungu wetu asante kwa kutulinda na kutuweka salama mpaka dakika hii. Na karibu sasa katika vipindi vyetu vinavyoendelea vya usomaji wa Biblia kwa mpango. Mungu na akubariki sana unapoendelea kutufuatilia katika usomaji huu. Mimi nikiwa pamoja na wewe naitwa Lambo Agustini Tungaraza Mafwere, ninakualika katika programu hii ya usomaji wetu. Karibu ambatane na msomaji wetu wa leo katika mfululizo mzuri, na Mungu awe pamoja nawe. Karibu sana.
Katika siku hii ya leo tunaangazia na kujikita zaidi katika kile kitabu cha Mwanzo 49 fungu la kwanza hadi la 33. Msomaji wako katika siku hii ya leo ni mimi Thomas Leonard Magambo Ndikumwami. Ambatana pamoja nami na Bwana akutangulie. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Reuben, umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako, ukakitia unajisi. Alikipandia kitanda changu. Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia. Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo, mwanangu umepanda. Alinama akajilaza kama simba, na kama simba mke, ni nani atakaye mwamusha? Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii. Atafunga punda wake katika mzabibu, na mwana punda wake katika mzabibu mzuri. Amefua nguo zake kwa mvinyo, na mavazi yake kwa damu ya zabibu. Macho yake yatakuwa mekundu kwa mvinyo, na meno yake yatakuwa meupe kama maziwa. Zabuloni atakaa pwani ya bahari, naye atakuwa kama pwani za kuegesha merkebu, na mpaka wake utakuwa kando ya Sidoni. Isakari ni punda hodari, ajilazaye kati ya mazizi ya kondoo. Akaona mahali paraha kuwa pema, na nchi ya kuwa ni nzuri. Akainama bega lake lichukue mzigo, akawa mtumishi kwa kazi ngumu. Dani atahukumu watu wake kama moja ya makabila ya Israeli. Dani atakuwa nyoka barabarani, bafe katika njia, amuumaye visigino vya farasi, hata apandaye atanguka chari. Wokovu wako nimeungoja, ee Bwana. Gadi, jeshi litamsonga, lakini atawasonga wao mpaka visigino. Asheri, chakula chake kitakuwa kinono, naye atatoa tunu za kifalme. Naftali ni ayala aliyefunguliwa, anatoa meno mazuri. Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa, mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemchem, matawi yake yametanda ukutani. Wapiga mishale walimtenda machungu, wakamtupia wakamuudhi. Lakini upindo wake ukakaa imara, mikono yake ikapata nguvu, kwa mikono ya mwenye enzi wa Yakobo, kwa jina la mchungaji, yeye jiwe la Israeli. Na kwa Mungu wa baba yako atakaye kusaidia, kwa mibaraka ya mbinguni juu, mibaraka ya vilindi vilivyo chini, mibaraka maziwa na ya mimba.
Mibaraka babako imepita mibaraka ya milima ya kale, vitu vinavyotamanika vya milima vya milele na vikae juu ya kichwa cha Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake aliye mkuu kati ya ndugu zake. Benyamini ni mbwa mwitu mwenye kurarua, asubuhi atakula mawindo na jioni atagawanya mateka. Hizo zote ndizo kabila za Israeli 12, na hayo ndiyo aliyowaambia baba yao na kuwabariki mmoja mmoja kwa mbaraka wake aliwabariki. Akawaamuru akasema, mimi nakwenda kukusanywa pamoja na watu wangu, mnizike pamoja na baba zangu katika pango iliyomo shambani mwa Efron Mhiti, katika ile pango iliyomo shambani mwa Makpela iliyo mbele ya Mamre, katika nchi ya Kanaan, aliyoinunua Ibrahim pamoja na shamba kwa Efroni Mhiti, pawe milki yake ya kuzikia. Humo walimzika Ibrahimu na Sara mkewe, humo akamzika Isaka na Rebeka mkewe, nami humo nitamzika Lea. Shamba na pango iliyomo lililonunuliwa kwa wazao wa Hethi. Basi Yakobo alipokwisha kuagiza wanawe, akakunja miguu yake kitandani, akafa, akakusanywa pamoja na watu wake. Hizo ndizo habari za kitabu cha Mwanzo 49 fungu la kwanza hadi la 33. Bwana akubariki, Bwana akutangulie na Bwana akutie nguvu. Amina.
Asante sana msikilizaji na mtazamaji wa Send Me TV kwa uvumilivu wako na namna ambavyo umekuwa makini katika kusikiliza msomaji wetu alivyokuwa anatupitisha katika sura za Biblia mpaka kutufikisha mwisho kwa siku hii ya leo. Na mwisho wa siku ya leo ni maandalizi ya vipindi vya siku nyingine inayokuja, na hivyo endelea kutufuatilia, endelea kushikamana nasi katika mpango huu madhubuti ambao tutaendelea kuwa pamoja nao kadiri Mungu ambavyo anatupatia fursa. Bwana na akubariki na kuombea kwa makusudi kabisa. Mungu asimamie shughuli zako, miradi yako, kazi zako unazofanya, ili mradi tu ziwe zinaendana sawa na mapenzi ya Mungu. Mimi nashirikiana na wewe kukuombea. Mungu akubariki, fanikiwa sana, maana umetumia muda wako pia kumsikiliza Mungu anasema nini kupitia maandiko haya matakatifu. Bwana nakubariki sana. Kumbuka kusubscribe, ukicomment, share na wengine tuendelee kupata habari hizi. Bwana akubariki. Bye bye, wakati mwingine.